Kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu, tunaambiwa kwamba Marekani imeshambulia ngome 15 za Wahouthi pale Yemeni. Jeshi la Marekani linasema kwamba vikosi vyake vimefanya mashambulizi katika maeneo 15 ambayo yanakabiliwa na Wahouthi huko Yemeni. Kulingana na televisheni ya wanamgambo wa Kihouthi, mashambulizi hayo yamelenga maeneo manne tu. Marekani pamoja na Uingereza zimekuwa zikifanya mashambulizi yenye lengo la kusitisha uwezo wa Kihouthi kuzishambulia meli, ila mashambulizi ya waasi hao kwa meli ambazo zinapita katika bahari ya Shamu pamoja na Ghuba ya Adeni yameendelea. Kamandi kuu ya Marekani imefanya mashambulizi ikilenga ngome 15 za Wahouthi katika maeneo ambayo yanadhibitiwa na Wahouthi nchini Yemeni, ilisema kamandi hiyo katika ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii. Televisheni Al Masry imesema kwamba Marekani pamoja na Uingereza zote zimeshambulia Yemeni. Awali ilikuwa imeripoti mashambulizi manne huko Sanaa na mengine 7 Hodeida. Waandishi wa shirika la habari la Ufaransa la AFP wamesikia milipuko mikubwa katika hiyo miji yote miwili. Wahouthi ambao wanaungwa mkono na Irani wamekuwa wakizishambulia meli katika njia hiyo tangu mwezi Novemba, wakidai lengo lao ni meli zilizo na mafungamano pamoja na Israeli. Pamoja na mashambulizi hayo yanalenga kuonyesha mshikamano wa Palestina wakati wa vita vya Israeli dhidi ya Hamas huko Gaza. Israeli pia imeishambulia Yemen kutokana na hayo mashambulizi ya Wahouthi. Mashambulizi ya Israeli Hodeida mwezi uliopita yalisababisha vifo vya angalau watu 5 baada ya waasi hao kusema kwamba waliulenga kwa makombora uwanja wa ndege wa Beni nchini Israeli. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba kumekuwa na nyakati nyingi za hatari kubwa kabisa katika mwaka uliopita, lakini wiki hii kumekuwa na wakati mbaya zaidi. Katika siku 7 zilizopita, kiongozi wa Hezbollah Hassani aliuawa. Israeli imefanya uvamizi wa ardhini nchini Lebanoni na Irani imerusha takribani makombora 200 ya balistiki kulenga shabaha kote Israeli. Mataifa yenye nguvu magharibi na kikanda yakiongozwa na Marekani yamejaribu kuzuia kuongezeka kwa uhasama wa vita. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kukomeshwa mara moja kwa uhasama wa G7 ambayo ni pamoja na Marekani, Uingereza pamoja na Ujerumani imetoa wito wa kujizuia. Lakini hadi hivi sasa juhudi hizo zimeshindwa na Mashariki ya Kati iko karibu zaidi kuliko hapo awali kwa vita vya pande zote. Wanasema haya ni matukio ambayo yametokea siku 7 tu zilizopita na kutishia vita. Siku ya Ijumaa jioni, Hassani aliuawa. Ijumaa tarehe 27 Septemba, shambulizi la Israeli lilipigwa Beiruti na lililenga ngome ya chini kabisa ya ardhi ambayo ilimuua kiongozi wa Hezbollah Hassani. Jumatatu usiku Israeli ilivamia Lebanoni. Siku tatu baadaye vikosi vya Israeli vilivuka Lebanoni kuashiria kuanza kwa uvamizi wa ardhini. Mapigano hadi hivi sasa yamesababisha karibia watu milioni 1.2 kutoka katika makazi yao, kulingana na kitengo cha shida cha Lebanoni. Wanasema takribani wanajeshi 8 wa Israeli waliuawa. Siku iliyofuata mwendo wa saa 1:30 jioni saa za huko, Waisraeli milioni 10 walilazimika kutafuta makazi baada ya Irani kurusha takribani makombora 200 ya balistiki katika jiji la Tel Aviv. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba siku ya jana usiku huko Beirut kulisikika sauti ya milipuko mikubwa mmoja baada ya mwingine. Nilihesabu mashambulizi 12 ya angani kwenye viunga vya kusini mwa Beiruti, anaelezea Asma Juma, mkazi wa Beiruti. Wanasema kwamba walipiga eneo ambako kila mtu anakwambia huita Dahle kwa Kiarabu, ina maana ni kitongoji. Kwa namna fulani inatoa hisia kwamba eneo ambalo linashambuliwa sio Beiruti tu yenyewe, lakini ndiyo hali halisi ya sasa. Dahle ni mwendo wa dakika 10 tu kutoka nyumbani kwangu huko Arches, eneo la Kikristo ambalo liko Beiruti Mashariki. Kuna ndege za Israeli zisizo na rubani ambazo zinazunguka kufanya doria usiku na mchana katikati ya jiji. Hawatoki. Milio hiyo imekuwa ni kelele kubwa. Wanasema pembe tofauti za jiji sasa zimejaa mahema ya muda. Jana katika uwanja maarufu wa Matresi Nilikutana na familia chache zilizokimbia huko, sio kwa sababu nyumba zao zililipuliwa, lakini kwa sababu mashambulizi yalitokea umbali wa dakika 5 tu kutoka kwao. Hakuna hata mmoja wa watu hao ambao walitoka katika eneo hilo. Ninapoandika mistari hii bado nasikia mlipuko na ni awamu nyingine ya mashambulizi ya anga katika vitongoji kusini katika jiji ambavyo si vya kitongoji tena. Ni rahisi kueleza hili, lakini kama mwandishi ambaye ameangazia migogoro kadhaa, nadhani Beiruti sasa ni eneo la vita. Haijalishi tunakaa na tunataka kujiamini ama la. Pamoja na mashambulizi haya yote, ndege zisizo na rubani, ndege pamoja na watu wanahama. Hii ni eneo la vita kabisa. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba Irani inaishutumu au inazishutumu nchi za G7 kwa upendeleo. Wizara ya mambo ya nje ya Irani imezishutumu nchi za G7 kwa upendeleo wa kutowajibika kutokana na jinsi walivyolaani mashambulizi yao ya makombora dhidi ya Israeli. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje Esmail Baghaei aliambia shirika la habari kwamba jukumu la nchi za G7 hususan Marekani kwa kuchochea vurugu katika eneo la Asia Magharibi kwa kuipatia silaha na kuiunga mkono Israeli. Siku ya Jumatano, viongozi wa G7 Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Uingereza pamoja na Marekani katika taarifa ya pamoja walishutumu mashambulizi ya Tehrani na kuelezea wasiwasi wao kuhusu mgogoro huo. Huku hayo yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden amepuuzia mbali kabisa madai kwamba Israeli inapanga kufanya mashambulizi dhidi ya Irani. Alipoulizwa na waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani iwapo Marekani itairuhusu Israeli kujibu mashambulizi ya Jumanne ya Irani, Biden alisema, kwanza kabisa hatuiruhusu Israeli, tunaishauri Israeli na hakuna kitakachofanyika leo ama kesho. Kufuatia mashambulizi makubwa ya makombora ambayo yamefanywa na Irani, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alionya kwamba Irani italipa kisasi kwa kosa hilo kubwa. Na mpenzi mtazamaji, tutoke basi Mashariki ya Kati kidogo, twende tuangalie ambayo yanaendelea katika upande huu wa katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende paka pale Goma ambapo tunaambiwa kwamba chanjo ya kwanza dhidi ya Mpox katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kitovu cha janga kabisa la sasa, inaanza kutolewa leo hii Jumamosi huko Goma katika mkoa wa Kivu Kaskazini Mashariki mwa nchi. Waziri wa Afya wa Kongo ametangaza hivi punde. Wanasema kwamba tunazindua kampeni ya chanjo kuanzia leo hii Jumamosi Oktoba 5. Anasema kiongozi huyo kwamba kulingana na bwana huyo, anasema chanjo ya kwanza inatolewa huko Goma katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini kwa makundi ya watu ambao wanaonekana kuwa hatarini zaidi kama vile wafanyakazi wa afya, watu wanaowasiliana nao na wagonjwa. Mashariki mwa DRC Congo ndiyo eneo pekee ambalo limeathiriwa zaidi na virusi kwa ujumla. Nchi imerekodi zaidi ya wagonjwa takriban 30,000 na karibu vifo 990 tangu kuanza mwaka, na vifo vingi ni watoto. Takriban 70% ya vifo vinahusu watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ameongeza waziri huyo.